Ongea, tunataka bunge ikuwe neutral. Kuna upande ya one term iseme tu sababu wanaona ni one term, na two term pia iseme tu sababu wanaona ni two term. I think that is neutral kwa kila mtu, wengine wasifinywe. Kitu ya kwanza, mimi nimesimama hapa kama Gen Z, niko na 22 and a half, nimezaliwa 2001, kumaanisha niko na 22 years. Mnajua wakati sisi tunafanya maandamano, tunataka nchi yenye iko na accountability, nchi yenye kila mtu ako na maisha sawa. Mtu ametoka kwa hapa mbele ni wa 1946, hana hata meno, anasema Gen Z ni goons. What evidence, what proof? Mtu anakuja nayo kwa bunge na longi fupi, ati anasema Gen Z ni goons. How? Tuongee ukweli. Tumekuwa tukisupport government. Mnaona wenzetu wenye wana support government hapa venye wako. Wakati wa maandamano tulikuwa watu wa Jacaranda wote tunaenda kwa barabara tukiandamana kuanzia airport, tunakuja Pipeline, tunatoka Pipeline, tunaingia Uhuru Park, tunaapisa baba. Baba anakula Biblia, sisi tunabaki tu tukiwa hapa na njaa. Ukweli uongo? Nasema ukweli uongo? Sasa we want, hatutaki kupimiwa hewa. Kama tumesema mbaya serikali ikitutafuta, wacha sisi tukufe kivyetu. Ama ni aje? Ya pili, government ili plant majenzi wao. Gen Z, mtu mwenye ananunua simu ya 200,000 ako forex trader. Ako na simu ya 200 anaweza enda anunue aibe unga. Mtu mwenye anakula kwa nyumba ya mama yake anaweza enda aibe unga. Sisi tunataka na, sisi tunaenda na maji na Colgate. Tena tumechukua tu kwa nyumba ya mama zetu. Hata mimi bado nalala kwa mama yangu ya jikoni kata. Hey. So, ya pili, mahali tunaelekea ni one term. Hakuna full jirene. Hakuna shortcut. Sababu maana nasema ni one term, tumeahidiwa vitu mingi hii Kenya hatupati. Wewe utaenda ukae chini uchoge mawe ya affordable housing ukule ikusibise. Haya, mnasema two term 10 bila break ni sawa. Enda ung'oe mawe ya affordable housing uuze. Upeleke nao ng'ane nyathini school. Tuone. Unaona? Ya mwisho nikimalizia, saa hii tunataka kiongozi mwenye anasimama na Wakenya wa kawaida. Kiongozi tuko na yeye. Sio venye spika anafungua mdomo ati sioga. Sioga ni sioga, hata mwenye anaita sioga ni sio sioga. Sijakutusi, pole spika. Wewe ni ndugu yangu. Saa hii Ruto akichukuliwa, Ruto asimame president na timu yake, na mchukue panya muweke kwa symbol, panya itashinda Ruto ikuwe president. Ni ukweli? Ukweli ama uongo? Tunaenda na wewe ni mtu wa bodaboda na ulidanganywa na una future. Kwani ni wewe umeongea? Si wewe, ni ule. Alright. Alright. Sasa mimi chenye naomba vijana wa Kenya na Wakenya kwa jumla, saa hii usiangalie handout, lakini angalia future ya mtoto wako. Ni ukweli. Tumezaa.
Watatu.
Tuko na watoto wenye wanahitaji future mzuri, na hii mkono ikiendelea, hii Kenya ikiendelea kukua hivi, hakuna siku mtoto wako ataishi maisha mzuri. Sisi tumekuwa watumwa, tumekubali. Shilingi 1 saa hii sio shilingi, haina value. Wewe Majoni, wakati ulikuwa unakuwa, shilingi 1 si ulikuwa unanunua nayo mkate nusu? Ni ukweli? 1995, mkate nusu, mkate full ilikuwa ni shilingi 5 na unainunua na maziwa na sukari quarter. Si ni ukweli? Na unabaki na shilingi 2. Sasa hii enda na shilingi upatie mtoto mdogo, anakupiga nayo. Si ndio hiyo? Wewe ukiongea tena nakukanyaga hapo mbaya sana. Naona uko na mdomo sana hapo nyuma. So, sisi kama Babu Owino, Atasimama na Gen Z. Sisi tunafuata babu mpaka wa Kenya. Sababu gani? Ruto ametuibia. Ruto ameua watoto wetu. Ruto amenyanyasa watoto wetu. In fact, Ruto anatuua dead cell gine yule mwanangu. Anaua dead blood, dead ama white. Oh. Ruto anatukula oblongata, medulla oblongata amekula, ametupatia mental torture, ameleta syphilis kwa akili yetu, ameleta gonorrhea. Unapata kama akili inaara. Angalia watu wengi hata wakina maspika ni viparangoto hawezi toa kofia. Sababu ya shida yenye mtu anaona, unakuja kulazimisha na mtu mwenye kipendi. Semeni one term. One term. Thank you, Jesus.